Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio surprise yetu.
That is our surprise.
Hiyo ndio namba 20. Kongo, Rwanda, Ethiopia, Burundi, Malawi, Zimbabwe
Congo, Rwanda, Ethiopia, Burundi, Malawi, Zimbabwe,
na baadhi ya nchi za West Africa.
and some other West African countries
Tutakuwa kwenye ving'amuzi vyote,
will be all,
lakini
but
kwenye Azam itakuwa ni namba 20
on Azam, it will be number 20.
na
And
itakuwa kwenye other channel. Nafikiri wataalamu watakuja kuwapa dakika moja mbili wataelezea, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya TV hii ya Gospel.
people one day to explain further. I'm going for the Gospel TV.
Utakuwa ukipata ibada nyumbani masaa 24.
Getting our service at home 24 hours.
Niseme tu Mungu amekuwa mwema na huu ni mwanzo, lakini pia redio yetu ya
Let me just say, God has been good, and this is the beginning also. Our radio of Hatima FM,
Hatima FM ambayo makao makuu yake ni Arusha
that its headquarters is in Arusha,
107.7, sasa hivi inasikika Arusha, Moshi, Babati, Manyara,
107.7. They are now on air in all those places,
na mamlaka ya TCRA
and all the authorities from the revenue
imetuahidi kutuongezea mikoa mingine ya
has allowed us, promised to give us more regions.
Lakini pia tuko na redio yetu Iwan FM
And also we have our radio Imani FM
ambayo inasikika sana nyanda za juu kusini pamoja na hapa Dar es Salaam.
that is heard also too much, and here in Dar es Salaam.
Kwa hiyo mwaka huu usiku wake utakuwa mzuri.
Let me promise you this year going to
Revival imeanza, ibada ya nyumbani kwako.
Uamsho imeanza, the service in your house.
Kwa hiyo asante sana kwa partners, asante sana kwa waombaji ambao wamekuwa mkiomba na kusupport.
So thank you very much for the partners. Thank you so much for all the intercessors that have been supporting and praying.
Tumekuwa tukitumia TV zingine,
We've been using other TVs.
tutaendelea kutumia, lakini bora TV yetu.
We'll continue, but it's better our TV.
Ile TV yetu itakuwa on masaa yote.
Our TV will be there 24 hours.
Mungu awabariki.
God bless you.
Nimkaribishe
Let me welcome
station manager wa Hatima FM na Clear TV waweze kusema hapa dakika 5 tu.
Manager Hatima FM, TV. We'll give them just 5 minutes.
Karibu.
Welcome.
Nichukue fursa hii
We take this chance
kushukuru kwa nafasi hii ya kipekee ya kuwepo mahali hapa,
to thank for this special time to be here.
lakini nichukue fursa hii kumshukuru Baba
But also to thank my father, the prophet of destiny, Nabii Malisa,
Nabii wa Hatima Prophet Clear Malisa kwa kutukumbuka kanda ya kaskazini kuwa ya kwanza kwa kufunguliwa kwa redio ya Hatima.
remember us to have the Hatima station.
Sisikii vigelegele mahali hapa.
I don't hear celebrations.
Ni kweli kumekuwa na redio nyingi ambazo zimetangulia katika mkoa wa Arusha, lakini ujio wa Hatima FM
It's true we have that began in Arusha, but the coming of Hatima FM
umekuwa ni ujio ambao unaendana na jina lake Hatima.
has it is going with its name destiny.
Na mara ya kwanza tulipokuwa tunaanza vipindi rasmi, aliyeanza vipindi ni baba yetu Nabii wa Hatima.
And the first time we were beginning with our the one who began is our father,
Siku ile naweza nikasema ilikuwa ni siku ya kubadilishwa hatima za watu wa Arusha.
that day was a day the destinies of Arusha people were being changed.
Kwenye nyumba za watu hakukubalika, hakuna mtu aliyeweza kukaa kutokana na yale ambayo aliyafundisha.
In the house of people that couldn't see. No one could be calm from what he was teaching for saving time.
Kwa kuokoa muda, nina ujumbe kwako baba kutoka Arusha na kanda ya kaskazini, naomba nisome hapa.
News for you, Father, from Arusha. You read it.
Wasikilizaji wa kanda ya kaskazini wamesema nije Kingdom Embassy niwaombe, tunamhitaji Nabii wa Hatima ahamie Arusha kwa mwaka 2025.
People have said to come to Kingdom to ask. We need the prophet of destiny to be in Arusha in 2025. To make a plan.
Hawasikii jamani, tuko live redioni na wanawasikia.
To make a plan.
Asante kwa kutukubalia. Wangapi wanataka abaki?
How many want it to remain here?
Sisikii shangwe na vigelegele hapa jamani.
I don't hear celebrations.
Basi niseme Hatima FM inafanya vizuri sana,
So my friend is doing very well.
na kama nilivyosema, baba Nabii wa Hatima Redio inasikika Arusha, inasikika Kilimanjaro, inasikika Manyara, inasikika Tanga, baadhi ya maeneo, lakini kutokana na ubora wa vifaa vilivyotumika kwenye uanzishwaji wa redio ya Hatima, kuna mikoa zaidi ya hii ambayo nimeitaja ambapo redio hii inafika, na mikoa hiyo ni Singida, Shinyanga, Kahama pamoja na Dodoma.
And the prophet of destiny Radio is heard in Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, and other areas. The better things we use, the more regions that this radio is heard. And these regions are yes, yes,
Zaidi ya yote, Hatima FM inasikika online.
above all, Hatima is heard in internet.
Kuna application inaitwa Radio Box.
We have radio box.
Ukiingia kwenye application hiyo ukidownload, ukiandika Hatima FM Radio, unaweza kutusikiliza popote pale duniani kote.
You can download radio box. I have my phone. You can listen all over the world.
Naomba nirudie, duniani kote.
All over the world.
Naomba nirudie tena, duniani kote.
All over the world.
Na hapa ninapoongea sasa hivi kuna watu wako nje zaidi ambao wanasikiliza
And as I'm speaking now, the people outside, they listen
Hatima Radio.
to the radio Hatima FM.
Sasa kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, naomba nichukue fursa hii kwa dakika moja iliyobakiza kukukaribisha kuweza kutangaza Hatima FM kwa masafa yetu ya 107.7.
You the business person, 1 minute left to the welcome to announce Hatima FM 107.7.
Kwa nini kutangaza na sisi?
Why with us?
Ubora wa usikivu, ubora wa maandalizi ya matangazo kutoka kwa timu yetu ya production, lakini watangazaji mahiri wengine waliotokea hapa Dar es Salaam, hapa hapa nyumbani, lakini na wengine ambao tumeunganika nao.
The better listening, the better preparation of announcements from our production team, but also people that are very others from Dar es Salaam, here at home, and others may join above that.
Zaidi ya hapo, yako mambo makubwa ambayo utayapata.
We are thinking
Kama jina lilivyo Hatima, basi hata biashara yako itaenda kwenye hatima yake.
is the way the name is even your business will be
Kwa kusema hayo, nishukuru sana kwa fursa hii.
I said that I'm thankful for this chance.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki baba, na nimkaribishe mwenzangu wa Clear TV.
God bless you so much. God bless the Father. To welcome my God welcome.
Karibu sana karibu.
Kumshukuru baba yangu Prophet Clear Malisa
To thank my father, Prophet Malisa,
na partners wote ambao mmeweza kusaidia mpaka leo hii tumeweza kuwasha TV yetu.
and your partners are bringing us and our radio.
Itakuwa ndo television ya kwanza ya gospel ambayo tutakuwa tunaona vitu kwa clear zaidi kama jina lake lilivyo Clear TV.
We shall be the first TV to be clear as we are clarity.
Kwa sababu Prophet ameinvest sana kwenye vifaa vizuri na tutakuwa tunaonekana kwenye channel ya Azam, kwenye kingamuzi cha Azam channel namba 20.
He has invested a lot. We shall be on Azam, number 20.
Kwa saizi utakuwa una switch, unazima ile decoder yako
You will switch on the decoder.
na una restart yani ili uweze kuiona channel vizuri zaidi.
You will start the decoder.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru partners wote na babangu wa kiroho Prophet Clear Malisa kwa kutuwezesha kutupa TV nzuri.
Pastor to help us to get ahead.
I hope tutaenjoy wote jamani.
We believe that we have welcome.
Karibuni sana kuangalia TV yetu. Asante.